Info Channel. Subscribe now.
Hii ni Gangana Info Channel. Yes, mtazamaji wa Gangana Info Channel, tupo na Martin Kadinda ambaye anashughulika na masuala ya fashion. Bro, vipi?
Pomba kabisa, inakuwaje?
Sasa asante sana. Tumeona umeingia na mbunge wa Segerea, vipi? Mna project mpya au umeshiriki kwenye swala kumvalisha?
Nashika kwenye kumvalisha.
Umetumia gharama gani kumvalisha?
Mheshimiwa bwana ni mtu ambaye hapendi hizo sifa. Yaani hata kama utamsifia kwa nia nzuri hapendi hivyo vitu. Anasema wanatakiwa watu waangalie kazi anazofanya kwenye jimbo, lakini sio mavazi yake. Kwa hiyo naomba niliweke pembeni.
Asante sana. Tumeona kwamba hapa kati hamna launch za fashion. Shida ni nini?
Kiukweli fashion goes with money. Fashion goes with luxury. Yaani kama hakuna luxury kwenye nchi lazima watu waende busy kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nadhani watu wengi wamefocus kwenda mashambani kutafuta pamba, kuingia viwandani kwa ajili ya kutengeneza fabric. Na pia ukiangalia katika nchi saizi luxury hakuna tena. Yaani saizi kila mtu anataka kufanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunafanya launching kila siku, nampa mtu burudani wakati ana stress za kila siku. Kwa hiyo kuna lazima kuna wakati inabidi kuna vitu vingine vifungwe, then vifanyike vingine, then tutarudi.
Kwa sasa hivi unashughulika kumsimamia msanii gani? Maana tumeona umeachana na Wema, sasa hivi unashughulika msanii gani?
Wema ni ndugu yangu, kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi kila siku, lakini sisimami kama meneja kwa sababu na mimi nina project zangu binafsi nazifanya, kwa hiyo nakuwa nashindwa kumpa 100% ya time yangu nilikuwa nampa zamani. Na sina msanii mwingine anayemsimamia, ila anavalisha baadhi ya watu.
Kama nani?
Bona Kalua, Harmonize, a lot of people ambao nawavalisha.
Harmonize unashughulika kumvalisha.
Yes.
Na Harmonize tumeona juzi kati ameenda Nakuru. Naye ulisafiri naye au ilikuwa vipi?
Hapana, mimi natengeneza nguo na waachia wenyewe wanaendelea na shughuli zao.
Shilingi ngapi unatumia kumgharamia?
Brand yangu sio ya kubrag about pricing. Yaani mtu anataka kutengeneza nguo aje ofisini, tutazungumza, tutafanya kazi.
Asante sana.
Hamna shida sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.